Wananchi wa Urambo kwa miaka mingi wamekitegemeza kilimo cha tumbaku kama chanzo kikuu cha uchumi wao na wilaya kwa ujumla. Kwa hili pia tuseme asante kwa Mheshimiwa Rais na Wizara ya Kilimo kwa juhudi za pamoja za kutafuta masoko mapya na kuimarisha bei ya zao hilo.
Mwaka jana, tuseme msimu uliopita, acha msimu huu wa sasa hivi. Msimu uliopita tulipata takriban, halmashauri ilipata takriban milioni 346. Lakini juzi nimepata takwimu kwamba tutapata milioni 700 kwenye mapato yetu. Na mapato haya bado hayajaingia. Yale ya mwaka jana tayari, lakini haya ndio yanaingia sasa hivi, ndio kwenye mapato yetu ya halmashauri. Tunategemea sasa tutaanza na milioni 700 kwa mwanzo wa mwaka wa serikali, ndio tutaanza na milioni 700, pamoja na kwamba tuna mapato mengine. Kwa hiyo hili litatusaidia, lakini nichukue nafasi hii pamoja na kwamba nimeshamshukuru Mheshimiwa Rais na niwashukuru sana wananchi wa Urambo kwa juhudi kubwa sana waliofanya katika kipindi hiki cha mwaka mmoja kuhakikisha kwamba wameielewa serikali vizuri, serikali inataka nini.
Na sasa wilaya ya Urambo inategemea kutanua uchumi wake kwa kuhamasisha kilimo cha mazao mbadala kama vile michikichi, ambayo si tu kwamba itaongeza kipato kwa wakulima, bali pia kilimo cha michikichi kitalisaidia taifa kuokoa pesa nyingi zinazotumika kuagiza mafuta ya kula nje ya nchi. Na hii ndiyo maana wilaya ya Urambo inatarajia kugawa miche ya michikichi zaidi ya 8,000 iliyo tayari kwa wakulima. Sisi wana Urambo, mama yetu mpendwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tunasema asante, tuko tayari kuhesabiwa.
Ujanja ni kusesabika.
Asante na karibu sana Tabora kwa mara nyingine. Mwenge wa Uhuru, hapa ni nyumbani.